Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya neno la Mungu na hasa ihusuyo kipindi cha Majilio. Majilio ni kipindi ambacho kinaitayarisha sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa kila mwaka linaufungua mwaka wa kanisa kwa kipindi cha Majilio, kwa kuwa ndicho kipindi mwafaka kinachoelezea hasa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alisema kesheni, na kukesha kukiwa na maana ya kuwa na imani hai, imani endelevu. Na kukesha ambako Bwana wetu Yesu Kristo aliagiza, anataka sisi tuishi uhalisia wa imani yetu, na uhalisia wa imani yetu upo katika maswali makuu mawili ya msingi ambayo ndio Mama Kanisa anatufundisha daima na kutuelekeza. Swali la kwanza ni kwa nini, au tuseme swali la kwanza, nani alituumba? Na swali la pili, kwa nini Mungu alituumba? Kwa hivyo swali la kwanza lina jibu lake kwamba Mungu ndio alituumba. Na hapo ndio tunapomtambua Mungu na kwa nini Mungu alituumba. Hivi basi Mungu aliyetuumba alituumba kwa lengo la kutushirikisha uzima wake. Maana Mungu ndiye chimbuko la uhai, la uzima. Kwa hivyo alituumba ili tushiriki huo uzima wake. Ndio maana basi Mama Kanisa anatufundisha kwamba Mungu alituumba ili kwanza tumjue, pili tumpende, tatu tumtumikie na hatimaye tuweze kuishi naye milele. Hivyo basi kipindi cha Noeli ni kipindi mwafaka kinachotukumbusha juu ya uhalisia wa uzima wetu, kwamba uzima wetu hauna maana bila kumjua Mungu, uzima wetu hauna maana bila kumpenda Mungu, na uzima wetu hauna maana bila ya kumtumikia Mungu. Na hivi basi hatima ya maisha yetu ni kuishi na milele na Mwenyezi Mungu mbinguni. Ndio basi kipindi cha Majilio kinataka kutuonesha nani hasa anayekuja katika historia yetu ya wanadamu, manake katika uhalisia wa uumbaji, ili atufundishe jinsi ya kumjua Mungu, jinsi ya kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Ndio hapo sasa kipindi cha Majilio kinatutayarisha kumpokea Kristo, mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu, ambaye kwa kweli utume wake duniani ulikuja una maana hiyo ya kuja kutufundisha sisi jinsi ya kumjua Mungu. Na hatuwezi kumjua Mungu bila neno lake. Na Yesu Kristo alikuja akafundisha, na alisema kabisa kwamba anachokifundisha yeye hakibatilishi yale ambayo manabii na watumishi wote wa Mungu walifundisha. Kwa hivyo habadilishi neno lililokuwepo tangu kale, tangu wakati wa Musa na kuendelea, ila amekuja kukamilisha. Na ukamilisho au ukamilifu wa mafundisho au wa maandiko matakatifu upo katika Yesu Kristo ambaye ndiye neno wa Mungu, alifanyika mwili akakaa kwetu. Na hivi basi kipindi cha kuzaliwa kwake Bwana Yesu ni kipindi kinachotukumbusha juu ya neno wa Mungu aliyefanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hivyo huyu alizaliwa, akaishi, akaingia katika historia yetu ya wanadamu. Ni neno wa Mungu ambaye anakamilisha neno la Mungu lililokuwepo tangu uumbaji, tangu wito wa Ibrahimu, tangu Musa ambaye aliwaongoza wana wa Israeli kuelekea nchi ya ahadi, na wana wa Israeli walioishi katika nchi ya ahadi kwa kutimiza agano la Sinai, kwa kuziishi amri 10 za Mungu, na wakakumbushwa na manabii juu ya hilo agano. Kwa hivyo Yesu anakuja kutimiza hilo neno kwa yeye mwenyewe ambaye ndiye neno, anafanyika mwili, anakaa kwetu. Kwa hivyo tendo la yeye kufanyika mwili na kukaa kwetu ndio tendo la kuzaliwa kwake. Na ndio sasa lazima tuandae vizuri maadhimisho ya kuzaliwa kwake kwa kipindi kinachoitwa Majilio. Na Yesu ametufundisha tumjue vizuri Mungu kwa kujua namna ya kulisoma neno la Mungu na kulitafakari. Mafundisho yake yote yalikuwa yanalieleza neno la Mungu la tangu kale na kulitafakari na kuliweka katika uhalisia wa maisha. Kwa hivi neno la Mungu lina nafasi ya pekee na kubwa kabisa ili sisi tuweze kumjua Mungu. Na jambo la pili ambalo Yesu amekuja kutufundisha ni hilo la kumpenda Mungu. Hatuwezi kumpenda Mungu bila kumjua. Kwa hivyo kumjua Mungu ni kulijua neno lake. Ndio maana Yesu anafundisha kwamba anayenipenda atalishika neno langu, atazitii amri zangu. Kwa hivyo basi Yesu utume wake duniani ulikuja kutufundisha sisi tulijue vizuri neno la Mungu na tuweze kulishika, kuliishi. Na jambo la tatu ndio hilo, kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu maana yake kuishi hiyo imani yako, kutambua kwamba kila unachokifanya, kila unachokitaka kiendane na lengo la uumbaji. Hapo wewe unakuwa mwaminifu. Ndio maana Yesu katika mafundisho yake Alipokuwa anaongea juu ya kumtumikia Mungu, alitumia mifano ambayo ilionyesha uaminifu, wema na uaminifu. Kwa hivyo mtumishi sifa yake kubwa ni kuwa mwema na mwaminifu. Kwa hivyo Yesu anatufundisha tuweze kuwa wema, manake tuweze kuhusiana vizuri na wenzetu, tukimuona Mungu katika sura za wenzetu, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Yesu anatufundisha tuwe waaminifu, kwa sababu yeye mwenyewe kama mtumishi mwaminifu aliishi akatimiza lengo la Mungu kutukomboa kwa njia kubwa kabisa ya mateso mpaka akafaulu kuukomboa ulimwengu. Kwa hivyo basi kumtumikia Mungu maana yake kuishi lengo la Mungu hapa duniani, ukitambua kwamba wewe umeumbwa na Mungu, kwa hivyo umpende kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na uwapende wengine kama Yesu alivyokufundisha. Hapo utaweza kushiriki uzima wa milele, utakuwa umeingia katika ufalme wa Mungu. Hivyo basi tunapoadhimisha kipindi cha Majilio, tunaona kwamba tunamngojea yule ambaye anakuja kutufundisha kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu. Na sisi tunapofaulu kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu, ndio tunakuwa tumempa Mungu ushirikiano. Tunakuwa tumeelewa kwa nini tuliumbwa na kwa lengo gani tumeumbwa sisi. Nani ametuumba na kwa nini tumeumbwa. Ndio maana Nabii Isaya anatufundisha katika hasa Dominika ya mwisho kabisa ya kipindi cha Majilio. Anatuandikia vizuri neno lake kutoka katika kitabu chake cha Nabii Isaya sura ya 45 aya 8, anasema Nabii Isaya: dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage mwenye haki, nchi ifunuke na kumtoa Mwokozi. Maneno hayo yanatumika mwishoni kabisa mwa kipindi cha Majilio kuonyesha kwamba kipindi cha Majilio ni kipindi kinachotuelekeza kumpa Mungu ushirikiano. Ukombozi ni lengo la Mungu kutuingiza sisi katika uzima wake wa milele. Lakini hilo lengo la Mungu linahitaji ushirikiano wa yule anayekombolewa. Kwa hivyo mwanadamu hakombolewi kwa sababu tu Mungu anataka akombolewe, bali hasa kwa sababu mwanadamu mwenyewe anaelekezwa ashiriki wa ukombozi, na ndio kazi iliyomleta Yesu duniani. Alikuja kutuelekeza tuweze kushiriki ukombozi kwa kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu. Na anachokifanya Yesu kilishaelezwa zamani tangu Nabii Isaya, anasema dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu yamnyeshe mwenye haki na nchi ifunguke imzae Mwokozi. Kwa hivi Nabii Isaya anaposema maneno hayo, anaposema dondokeni enyi mbingu, mawingu yamnyeshe mwenye haki, manake mkombozi, kwamba ni Mungu anayeshuka na sisi wanadamu, ndio anasema nchi ifunguke imzae mkombozi, kwamba nchi ni sisi wanadamu tunaotaka kukombolewa, tufunguke, tufungue mioyo yetu, tumzae Mwokozi kutoka kwenye mioyo yetu, tutambue kwamba Mungu yupo kati yetu, kwa hiyo tumpokee. Na anayetuwakilisha vizuri kabisa katika sehemu hiyo ya Nabii Isaya ya kwamba nchi inafunguka inamzaa mkombozi kwa sababu mawingu yamenyesha mwenye haki, manake amemleta mkombozi. Anayetuwakilisha vizuri hapo ni Bikira Maria. Na hapa ndio tunapoona kwamba katika kipindi cha Majilio kuna watumishi watatu wa Mungu ambao tunawatafakari zaidi. Wa kwanza ni Nabii Isaya. Nabii Isaya ndiye nabii kati ya manabii wakubwa ambaye ametuachia maandiko mengi yanayomuelezea Masia, yanayomuelezea Kristo anayekuja kati yetu. Nabii Isaya aliyesema, tazama bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, nao watamuita jina lake Imanueli. Nabii Isaya ndio aliyesema chipukizi la Yese litachipuka. Nabii Isaya ndio aliyesema kwamba katika ukoo wa Daudi, maana yake kuanzia huyo Yese, atakuja mkombozi atakayeleta amani duniani. Kuna maandiko mengi ambayo Nabii Isaya anaeleza yanayoonyesha moja kwa moja yanamlenga Kristo. Hata kama manabii wengine wote walieleza habari za ujio wa Kristo, lakini Nabii Isaya ndio alieleza mambo mengi na kwa uwazi zaidi kwamba Kristo atakuja kati ya wanadamu kuwakomboa wanadamu, wana wa Israeli na watu wote duniani. Ndio yeye pia aliyefungua hata wazo la milango inayofunguka kwamba ukombozi ni kwa ajili ya watu wote, sio tu kwa ajili ya Israeli, kwamba Mungu atafanya karamu kubwa katika mlima mtakatifu na watu wa mataifa yote watamsujudia. Na mtu wa pili ni Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji ni nabii wa mwisho wa Agano la Kale ambaye maisha yake yote tangu kuzaliwa kwake kunaonyesha kumkaribisha Kristo anayekuja. Kwa hivyo Majilio, kumbuke kwamba ni Yohane Mbatizaji ambaye aliruka kwa shangwe tumboni mwa mama yake baada ya kusikia sauti ya Bikira Maria. Bikira Maria ambaye alikuwa ameshapashwa habari kwamba atakuwa mama wa mkombozi. Kwa hivyo alikuwa tayari neno wa Mungu anafanyika mwili ndani ya mwili wake. Kwa hivyo Bikira Maria akiongozwa na Roho Mtakatifu, amejaa Roho Mtakatifu, alipomsalimia Elizabeti, mtumishi wa Mungu alisema, Sauti yako ilivyosikika masikioni mwangu, kitoto kichanga kikarukaruka kwa furaha. Ni dalili kwamba watumishi wote wa Mungu waliokuwepo kabla ya Yesu wamefurahi kwamba sasa neno wa Mungu anafanyika mwili na atakaa kati ya wanadamu. Kwa hivyo Yohane Mbatizaji akiwa tumboni mwa mama yake aliwawakilisha manabii wote na watumishi wote wa Mungu wanaofurahia kwamba yale yote ambayo Mungu aliyaahidi sasa yanatekelezeka. Na ni Yohane Mbatizaji ambaye alipozaliwa alianza utume wake wa kuwatayarisha watu wampokee Yesu mwana wa Mungu kwa kuwabatiza na kwa kuwahubiria. Na alikuwa mtu maarufu ambaye watu wengi walienda mtoni Jordani kumsikiliza, na waliamini kwamba maandiko yanatimia katika Yohane. Wakamuuliza, wewe ndiye Kristo? Kama sio Kristo basi wewe ni nabii yule au ni nabii Elia? Na yeye alisema hapana, mimi sio Kristo wala sio Elia wala sio nabii yule. Alionyesha unyenyekevu mkubwa na akasema, Kristo anayekuja mimi sistahili atakuwa mtumwa wake wa kufungua kamba za viatu vyake. Kwa hivyo Yohane Mbatizaji anawakilisha unyenyekevu wa wanadamu ambao hawataki kujikweza, wanamwachia Mungu mwenyewe ajidhihirishe na waweze kumwabudu. Kwa hivyo waweze kumkweza kwa kumwabudu. Yohane Mbatizaji angeweza kukubali, kama angependa umaarufu, angekubali kwamba yeye Kristo na watu wangemwamini. Angewaambia kwamba yeye ni Elia na watu wangemwamini. Angesema kwamba yeye ni nabii yule ajaye, watu wangemwamini, na hapo ndio angeharibu kabisa utume wake. Kwa hivyo unyenyekevu wake ukamfanya Yesu mwenyewe amtangaze kwamba Yohane katika wazao wa wanawake ndio mkubwa zaidi, katika maana kwamba si kwa sababu alibatiza watu au si kwa sababu alikuwa nabii, bali namna alivyoishi utumishi wake wa kutimiza utume wake hapa duniani kwa unyenyekevu mkubwa. Hakutaka kumpotezea Kristo nafasi. Alimpokea Kristo na akamtambulisha kwa watu kwamba Kristo ndiye mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Hakujikweza, hakuchukua nafasi ya Kristo. Kwa hivyo kipindi cha Majilio kinatukumbusha sisi kwa kuangalia nafsi ya Yohane Mbatizaji kwamba tumpokee Kristo, tusichukue nafasi ya Kristo, bali tumpe Kristo nafasi yake katika maisha yetu ili aweze kutukomboa. Na mtu wa tatu sasa ndio huyo Bikira Maria, mtumishi wa Mungu, ambaye katika kipindi hiki cha Majilio tunamtafakari jinsi alivyokubali, alipewa habari kwa njia ya malaika kwamba atamzaa mkombozi na akakubali kuwa mama wa mkombozi. Na yote yale mazungumzo yake kati yake yeye na malaika wa Bwana yalihitimishwa kwa kusema, mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama Bwana anavyotaka. Kwa hivi Bikira Maria katika unyenyekevu mkubwa alikubali kupokea neno la Mungu afanyike mwili ndani ya mwili wake na aweze kubaki kati yetu. Hiyo ndio sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana, kwamba Mungu anakuja kwetu, anataka ushirikiano wetu kama manabii walivyompa ushirikiano, wakiwakilishwa na nabii Isaya ambaye aliwatangazia watu kwamba Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto na ataitwa Emanueli, maanake atakuwa Mungu kati ya watu. Kama ambavyo Yohane Mbatizaji alikubali kwamba afanye yote kwa ajili ya kumtayarishia Kristo. Tukumbuke kwamba Yohane Mbatizaji kama nabii alionekana baada ya miaka kama 400 kupita, watu walikuwa hawajui nabii ni nani. Kwa hiyo kilikuwa ni kizazi cha watu ambao walikuwa wanasikia tu habari za nabii, za manabii, lakini walivyomuona Yohane walikuwa pengine ni kitu kigumu kwao kumpokea. Na hata kama walimpokea kwa furaha, waliamini kwamba yeye ndio Kristo, lakini aliwafundisha wampe nafasi Kristo, akamtayarishia Kristo njia ili aweze kupita Kristo hiyo njia na watu waweze kupita hiyo njia, waweze kukutana na Kristo. Hakujikweza. Na ndio hata Bikira Maria amefanya kitu kile kile kama mtumishi wa Mungu. Hivi basi sisi tunapongojea sasa siku chache zijazo kuisherehekea sherehe kubwa ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tujiandae, tumtayarishie njia ya Mwenyezi Mungu. Mungu anakuja katika njia hiyo ambayo sisi tumetayarisha, na sisi wenyewe tunapita katika njia hiyo hiyo ambayo tumetayarisha ili tuweze kukutana na Mungu. Kwa hivyo sherehe za kuzaliwa kwake Mungu kati yetu ni kielelezo cha Mungu anayekuja kwetu na sisi wanadamu tunaoenda kwake. Hivi basi lengo la Mungu la kutuumba linatimia pale ambapo sisi wanadamu tunajitambua. Kujitambua kwetu sisi manake ni kukubali kwamba Mungu ametuumba na kukubali kuishi vile ambavyo Mungu anataka. Kwa hivi lengo la uumbaji, kipindi cha Majilio ni kipindi muafaka cha kuanza upya kabisa maisha yetu sisi wanadamu. Sisi wanadamu ni viumbe ambao tumependelewa na Mungu kwa kupewa akili na utashi. Na bahati mbaya katika uumbaji wetu tuna makasoro na mapungufu mengi.
Lakini hayo makasoro na mapungufu mengi yetu ya kibinadamu ambayo tuliumbwa nayo sio kikwazo cha sisi kuingia mbinguni au sio kikwazo cha sisi kuhusiana na Mungu, bali ni fursa. Ni fursa kwetu sisi kutambua, kujitambua na kuona kwamba sisi ni wanadamu wenye mapungufu, wenye madhaifu. Basi tutumie huruma ya Mungu, tutumie uwepo wa Mungu kati yetu, tutumie hiyo hali ya Emanueli kwamba ni Mungu kati yetu kuweza kuyashinda hayo mapungufu na makasoro yetu. Na ndio kipindi cha Majilio kinapoungana na kipindi cha kuzaliwa kwake Bwana, kwamba tujiandae katika mapungufu yetu, tumpokee yule ambaye anakuja kuyaondoa mapungufu yetu, tumpokee yule ambaye anakuja kuondoa makasoro yetu ili tuweze kushiriki uzima wa Mungu. Basi Jumapili ya mwisho kabisa ya kipindi cha Majilio au siku za mwisho za kipindi cha Majilio zinatuletea ujumbe unaounganisha kati ya matayarisho yetu sisi ya kumpokea Kristo na ujio wake Kristo mwenyewe anayekuja kati yetu. Kwa hivi Kristo anazaliwa ili sisi tuweze kufanyika kuwa wana wa Mungu. Tuondokane na hali yetu ya kuwa wana wa Adamu. Kuwa mwana wa Adamu manake kuwa na mapungufu na makasoro na kuelekea dhambi. Lakini kuwa mwana wa Mungu kwa ubatizo, kwa kumpokea Kristo, kwa kuzaliwa upya, kuna maana ya kumwelekea Mungu, kuachana na maisha ya zamani ya kibinadamu na kuingia kwenye maisha mapya ya kimungu, ili Kristo azaliwe kila siku ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu. Tumpe nafasi basi Mwenyezi Mungu ambaye amependa kujishusha ili aingie katika maisha yetu, lakini zaidi amependa kutuinua sisi kutoka katika ubinadamu wetu ili tuweze kuingia katika maisha ya uzima wa milele. Hivyo basi ukombozi ni nia ya Mwenyezi Mungu, lakini nia hiyo ili iweze kukamilika inahitaji utayari wa mwanadamu. Mwanadamu lazima akubali nia ya Mungu, ampe Mungu ushirikiano ili aweze kuokolewa. Kipindi cha Majilio ni kipindi mwafaka kinachoeleza na kuonyesha wazi kwamba mwanadamu yuko tayari kumpa Mungu ushirikiano ili aweze kupata ukombozi. Na Mungu anapokuja, anapozaliwa kati yetu, ndio Majilio mwishoni inatuambia Bwana karibu atakuja, njoni tumwabudu. Kwa hivyo sisi tunaonyesha ushirikiano wetu kwa Mungu kwa kumwabudu, kwa kutambua huyu aliyezaliwa sio mwanadamu, ni Mungu. Kwa hivyo tunatakiwa kumwabudu kwa furaha. Tumsifu Yesu Kristo.